Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Makir TV, lakini pia Arkas Online TV na Jafari Mti Mkuu Online TV. Mashallah, leo tuko ndani ya katika maeneo ya airport ya Tanzania Terminal 3 kwa ajili ya kuwasindikiza mahujaji wapya kabisa wa mwaka huu ambao safari yao insha Allah pale majalia ni siku ya leo kuanzia mida ya saa 2 ya usiku. Paka pembeni yangu tunaye jamaa yangu, rafiki yangu, kipenzi changu ambaye tunapaswa kuzungumza naye pia na kijana wake ikiwezekana inshallah, ili atueleze namna gani basi aliitafuta hii safari na mpaka leo kafanikiwa, moyo wake unasema. Ndugu yangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole bwana, sauti kwanza ni ya nini?
Bwana, nadhani makadiri ya Allah.
Ndio.
Jana tulikuwa vizuri, bwana, jambo kidogo la kumwomba Allah, kuombea wazazi, lakini leo nimeamka hivi, nadhani mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio. Ndio. Labbaik na kugoma, labbaik Allah subhanallah.
Bwana, hata Kigoma itatolewa hivyo hivyo inshallah, wala kuna tabu, lazima tujikamue.
Inshallah. Okay, mtazamaji anataka kufahamu unaitwa nani?
Jina langu naitwa Suleiman Ayubu Ali Mhando almaarufu Suleiman Makweche au Tabibu Makweche au Dr. Makweche.
Dr. Makweche maarufu.
Naam, naam.
Unatokea wapi?
Mimi naishi miji mitatu katika hii Tanzania.
Ndio.
Naishi Morogoro mjini, naishi Mlandizi, lakini pia naishi Dar es Salaam Kimara.
Ndio. Aha, maeneo matatu unaishi wewe.
Naam, naam, naam.
Sawa. Niambie hii safari ya hija namna gani mchakato wake mpaka leo? Ni njia gani umepita mwenzetu ili kupata wepesi wa safari hii?
Naam, safari hii kubwa kwanza niliitamani. Niliitamani zamani kwa sababu huwa nasafiri safiri. Nikawa nasema sasa kuna safari ambayo naitamani sana, safari kubwa, safari ya haji. Kwanza nilitamani, lakini katika kutamani nikawa siku moja nikawa najiuliza vile vi asset nilivyo navyo kwamba na asset fulani gharama yake kiasi fulani, na asset fulani gharama yake kiasi fulani.
Mashaallah. Ndio.
Nikaja kujumlisha nikakuta hela nyingi. Nikapiga hesabu ya pesa inayotakiwa kwenda haji, nikaona mbona hizi asset lake ni nyingi sana kuliko hii ibada ya haji.
Haji. Ndio.
Basi nikatia nia, nikawa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nikaona majukumu ni mengi, unapata pesa, majukumu yanatokea.
Ndio. Ndio.
Ndipo nilipoazimia sasa, nikachonga kibubu cha chuma, kile kibubu cha chuma, na sikutaka kukiweka kibubu kile labda sehemu ya kufunga na kufuli, nimekipiga sealed kabisa, nikatoboa kitundu cha kuingiza tu kile nitakachokuwa nimekipata bila kutoa.
Allah, umechonga kibubu. Mashallah. Ndio. Bila kutoa hiyo. Hata kama ikitokea dharura iko akipasuliwi.
Yani kilikuwa kupasuliwi, labda sasa, yani sijui itokee vipi, lakini
Mashallah. Na siku ulipokipasua kibubu chako?
siku nilikipasua kibubu changu nilikuta kuna milioni 6.
Naam. Allahu akbar.
Nikasema hii pesa siifanyii matumizi mengine yoyote, naipeleka moja kwa moja,
Labda ni muda gani ulikiweka kibubu hicho?
na wallahi mwaka hujafika. Na maajabu niliyoyaona baada ya kuanza kuweka pesa kwenye kibubu, Mungu alivyonijalia kwenda kuilipa kama kutanguliza malipo, wallahi nilipokuwa narudi kwenye shughuli zangu niliona maajabu makubwa sana.
Allahu akbar. Ndio. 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 Ndio.
Mungu akawa ananifanyia wepesi namna upatikanaji wa pesa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Milioni 6 zile nikapata milioni 2 ya kuongeza, nikaenda kulipa milioni 8 kwa mara ya kwanza kabisa.
Allahu akbar.
Basi mbele kwa mteremko tukaenda Allah mpaka amejalia tukawa tumekamilisha, alhamdulillah.
Mpaka ukamilifu wake. Ni mchakato huu ambao ndugu yetu Suleiman bin Ayub ameuchakata mpaka kafikia lengo la yeye leo anasafiri kwenda haji. Mashallah. Kumbe kuna uwezekano kabisa hata we mtazamaji ukauchonga kibubu chako ukaazimia, mimi kibubu hiki ni kwa ajili ya haji. Azima yako Mwenyezi Mungu anaitia wepesi, baadaye unafanikiwa. Okay, ni safari ya ngapi hii?
Mimi ndo kwa mara ya kwanza, lakini ajabu wallahi natamani kwenda tena kama nilishawahi kwenda.
Kwa mara ya kwanza. Kabla hujaenda.
Na yani natamani niende tena, hali ya kuwa hii ni safari ya kwanza. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie niwe ni mwenye kwenda mara kwa mara, hii ikawe ni funguo, basi inshallah niwe nakwenda mara kwa mara.
Naam. Ndio. Kabla sijakwenda kwa mtoto wetu inshallah kuongea naye, aeleze naye furaha yake kumsindikiza mzee baba yake inshallah mzazi kwa ajili ya safari ya haji. Unawaambia nini wa Tanzania?
Wallahi, kitu cha kwanza kila Mtanzania na yoyote atakayekuwa ameyasikiliza mazungumzo haya atie nia ya kweli. Alafu nawaambia kwamba hija sio utajiri.
Ukisubiria hija ni utajiri, huwezi kwenda.
Mashallah.
Lakini kwamba ukiitakidi kwamba hija ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi una uwezo wa kwenda unakuwa ni mwepesi. Lakini pia naomba sana watu watathmini vile aseti walizo nazo.
Walivyo navyo.
Kwa mfano leo mtu peke yake anajenga nyumba milioni 30 peke yake, na hakuna mtu ambaye anajenga nyumba pati alishakuwa hivyo.
Kwa pamoja haiwezekani.
Unaona, mtu anajenga msingi anasubiria, ananyanyua ukuta kidogo anasubiria. Na haji ukiitilia nia, wallahi unapoanza tu kuwekeza Mungu anafungua. Hili mimi nimelishuhudia mwenyewe kabisa, wala sikuhadithiwa.
Haji si utajiri. Ukiamua, ukiazimia kwa dhati ya nafsi yako, Mwenyezi Mungu anafungua njia. Ni taasisi gani? Taasisi gani unasafiri nayo?
Nasafiri na taasisi ya Zamzam.
Ya Sheikh Abbas Bantulak.
Naam, na hawa watu wallahi hawajanituma labda niwatangaze niwapigie debe, lakini taasisi ya Zamzam ni sijajua mimi taasisi zingine wakoje, lakini ni watu ambao kwanza wanakupa moyo.
Ndio. Naam. Ndio.
Ukiwekeza tu wanakuombea dua na wanakuambia wala hakuna tabu, itakamilika. Na wallahi nimeliona hilo inshallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bwana.
Mashallah, Zamzam, hongera kwenu bwana Sheikh Abbas Bantulak na watu wako na timu yako. Hongereni sana. Mtu anakuja kutoa fedha kidogo, unamtia moyo, anapata nguvu, baadaye anaweza mpaka anafanikiwa. Mwenyezi Mungu aikuze, aiendeleze, aipe upana zaidi taasisi hii ya Zamzam. Mtoto mzuri, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Toa sauti kidogo. Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Ahlam.
Nani?
Ahlam.
Ahlam binti nani?
Suleiman.
Suleiman, mashallah. Uko hapa airport kwa ajili ya nini?
Kumsindikiza baba.
Kumsindikiza baba, mashallah. Unajisikiaje leo kumsindikiza babako anakwenda Maka?
Najisikia furaha, namwombea aende salama arudi salama.
Mashallah, mashallah. Wewe una umri gani sasa hivi? Una umri miaka mingapi unayo?
7.
Miaka 7. Unasoma Qur'ani?
Ndiyo.
Mashallah. Uko sura gani sasa hivi?
Idha shamsu kuwirat.
Mashallah, Mungu akuhifadhi mtoto mzuri eh? Mtoto mzuri Ahlam mashallah amemsindikiza baba yake na ameongea maneno mazuri, anamwombea dua baba yake aende salama arudi salama. Wewe utamani kwenda haji?
Tamani.
Utamaa yako unatamani hata mwakani uende, si ndio?
Ndiyo.
Mama yako ishaenda hija?
Hapana.
Basi muombe na yeye, muombe basi Mungu mama pia na mwakani aende. Sema inshallah.
Inshallah.
Shukran sana mtazamaji, nikushukuru basi, endelea kuifuatilia Arkas Online TV, hali kadhalika Makir TV na Jafari Mti Mkuu. Mambo ni mazuri, tuko airport departure hapa hapa Terminal 3. Siku ya leo tutawahoji watu mbalimbali kujua namna gani basi hamu zao na raha zao walizonazo kwenye moyo kwa ajili ya kwenda Makkah al-Mukarrama. Mashallah, shukran.